Jazwa Roho Mtakatifu umtabishe shetani. Na mchana wa leo zitawatokea kama ndimi za moto, na wote hapa watajazwa Roho Mtakatifu, wataanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho atakavyowajalia kutamka. Mtu mmoja aseme amina. Tunaendelea na somo letu, sema amen. Somo la Roho maombi, somo la Roho Mtakatifu na maombi ndio tunaendelea na tunakwenda kuhitimisha. Tunaenda, jana tuliishia watesi wetu ni wengi. Unapoomba katika Roho, maadui wanaishiwa nguvu. Wanaishiwa nguvu. Lakini maombi ambayo hayapasui anga, maombi yasiyopenya, hayamtishi shetani. Lakini mtu anayeomba katika Roho, hayo maombi yana nguvu ya kudhoofisha nguvu za kichawi, ya kuwadhoofisha maadui wengi usiowajua wewe katika ulimwengu wa roho. Sasa leo tunakwenda hatua nyingine, kipengele cha sita na cha mwisho, nguvu ya Roho Mtakatifu katika maombi. Funika macho niombe. Baba, katika jina lako, wewe ni mwaminifu siku zote, na wakati huu tunapokwenda kusema habari za Roho Mtakatifu, Mungu ukajidhihirishe kwa uweza na nguvu zako. Roho Mtakatifu ukajidhihirishe na watu wako wakajae na kufurika, waondoke hapo wakiwa ni watu wengine kabisa. Asante kwa kuwa Mungu utatenda hayo kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Roho Mtakatifu katika maombi. Bwana apewe sifa. Niliwaeleza juzi kwamba maombi ya mtu ambaye anaomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ni kama tai, lakini mtu anayeomba maombi makavu makavu ni kama nini? Kuku. Ukiwastua tai na kuku, nani anapaa masafa marefu? Tai anapaa masafa marefu, lakini kuku akiruka sana anaishia kwenye kenchi hizo. Wako vijana wengi wana maombi ya masafa ya kuku. Shauku yangu ni nini basi kwenye kambi hili? Mtoke hapa mna viwango vya masafa ya tai katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nisomee, msomaji wangu yupo leo. Isaya 40 mstari wa 31.
40:31. Maandiko yanasema, bali wao wamngojeao Bwana
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa
watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu
kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
wala hawatazimia. Maanake huyu mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anapata nguvu mpya. Ndio maana Yesu aliwaambia msiondoke mjini humu, subirini uweza utokao juu, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na hapa nasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, nao watapaa juu, hawatachoka. Aliye anayeomba katika uwezo wa Roho Mtakatifu, maombi kwake hahisi uchovu, anaweza kaenda masafa marefu. Lakini yule ambaye hana nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, ataona yale maombi kwake ni kero. Haujawahi kuona mkiwa mnaomba mmezama, wengine wanaanza kuwa wanahesabu makenchi? Hamjawahi kuona? Na wengine wako humu ndani. Hujawahi kuona wakati ni saa ya maombi, wengine wanajipa kazi ya ziada, wanaanza kupanga viti. Huu sio wakati wa kupanga viti. Huu ni wakati wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kutuni, unatune upate ile nini, frequency. Hallelujah. Wengine wakati wanaomba unakuta mtu anajifanya ndo anaenda uwani. Hata uwani hakuna anachokifuata. Unakuta hata amekaa kule pembeni yuko na simu yake. Hao wana viwango vya kuku. Hatuhitaji vijana wenye viwango vya kuku vya maombi. Hallelujah. Na hao ambao wako kwenye viwango vya kuku wako hatarini. Wako hatarini kuteleza na kudondoka chini.
Maana hawana nguvu za kuushinda ulimwengu huu wa karne 21. Dunia ya sasa ni dunia ya utandawazi. Dunia unayo kiganjani mwako. Hakuna mchungaji atakaye kulimiti kwamba usiangalie YouTube, usiangalie sinini, usiperuzi peruzi kwenye mtandao. Hayupo. Lakini ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu utajicontrol mwenyewe. Utasema hiki niangalie, hiki siangalie. Maana yule Roho wa Mungu ana nguvu ya kufanya ujicontrol. Lakini kama huna nguvu za Roho Mtakatifu hauwezi kujicontrol. Tutatembea na watu ambao hawana uwezo wa kumtetemesha shetani. Kwa wiki hii, no, mwisho wa kambi hili, kila mtu awe na shauku ya viwango vya maombi ya kupaa juu kama tai kwa jina la hai. Wangapi wana kiu hiyo? Jina la Bwana libarikiwe. Tumeona Roho Mtakatifu anaweza kukuwezesha katika maombi, tumeyaona sana haya. Anakuwezesha, maana ukiwa na Roho Mtakatifu kwenye maombi, wewe una viwango vya tai. Unaingia kwenye maombi masafa marefu bila kuchoka. Na hapo tarajia lazima kwenye ulimwengu wa roho adui atapigwa, kwa sababu yale maombi yanapenya. Hakuna mkuu wa anga atakayeweza kuyazuia. Hakuna mkuu wa jimbo la kishetani atakayeweza kuzuia. Yale maombi yanaambatana na fire. Tunahitaji maombi sio ya kubipu, maombi yanayokwenda pamoja na moto ulao. Haleluya. Haleluya. Yaani ukizama, ukiibuka, unaibuka na mbingu zimefunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Tulimuona Stefano wakati wanampiga kwa mawe, yeye anasema naona mbingu zimefunguka. Wakitazama hivi hawaoni mbingu zilizofunguka. Mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Hata hapa nilipo kwenye ulimwengu wa roho naona anga limefunguka. Naona anga limefunguka. Haleluya. Haleluya. Nataka niwaambie maajabu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sifa moja kuu ni mtakatifu. Ili aweze kuwa na kutembea na wewe na ufurahie kuwa na Roho Mtakatifu, hakikisha nawe ni mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai kwa mtu mchafu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anakaa ndani ya watakatifu. Kabla hujatamani kujaa na kufurika, kwanza uko sawa sawa. Maana yeye ni mtakatifu, anakaa ndani ya watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Roho Mtakatifu ukitaka ufurahie, jenga ukaribu pamoja naye. Jizoeze kuongea na Roho Mtakatifu mara kwa mara. Kila unalolifanya unakokwenda, hebu mwambie Roho Mtakatifu na safari ya kwenda mara fulani. Roho Mtakatifu niliwafundisha ni nafsi halisi. Anaongea, anasikitika, anahuzunika. Wakati ule tumeona Matendo ya Mitume ile sura ile 13, anasema nitengeeni Barnaba. Roho wa Mungu akasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Roho wa Mungu akasema. Unajua watu hawaelewi. Sikiliza, Yesu alipokuwa na paa aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke mjini hapa, subirini uwezo utokao juu, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtatoka sasa mkishapata hiyo nguvu, mkishakuwa na Roho Mtakatifu, mwende Samaria, Uyahudi, mpaka Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Anawaeleza wasiondoke. Kwa Roho Mtakatifu Yesu alimtaja kabla hajapaa. Akasema sitawaacha yatima, na waletea msaidizi ambaye atakaa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa Roho Mtakatifu ndiye hasa amekabidhiwa kanisa. Ukitambua hilo, utampa nafasi sana Roho Mtakatifu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Roho Mtakatifu unapojenga urafiki na yeye, unapojenga ukaribu na Roho Mtakatifu, utayaona maajabu mengi ya Roho Mtakatifu.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mahali pa kukuficha anakuficha. Mahali pa kukupeleka somewhere anakupeleka. Mahali pa kukupigania anakupigania. Sema amina. Roho Mtakatifu ukifurika. Unajua mtu anasema mimi nimeshajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hata kama umeshawahi kujazwa, kuna hatua ya kufurika. Sawa sawa na maji kwenye glasi yamejaa, unapojaza tena yanafurika na kumwagika. Mchana wa leo watu waliojaa wakafurike na kumwagika. Haleluya. Unapoomba katika Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anaweza akajidhihirisha ikatokea kama tetemeko. Haijalishi tetemeko hilo linasikia kihalisia, lakini likatokea tetemeko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Msomaji wangu nisomee basi. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 4:31.
Maandiko yanasema hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Hata walipokwisha kuomba Mungu,
mahali pale walipokusanyika pakatikiswa,
mahali pale walipokusanyika pakatikiswa,
pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu,
wote wakajaa Roho Mtakatifu,
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, kwa ujasiri.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anaweza akajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti. Kama ni maombi, akaachilia neema isiyokuwa ya kawaida. Hapo ilikuwa ni kishindo kama tetemeko. Biblia inasema mahali pale pakatikiswa. Palipotikiswa wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Nini kitokea baada hapo? Maandiko yanasema wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa lugha nyingine, wakaenda kuhubiri Injili pasipo haya, masokoni, barabarani, kwenye stendi, mahali popote, wakasema Yesu anaokoa. Kwa nini? Yuko Roho wa Mungu ameshuka ndani yao, hakuna aibu tena. Makofi kwa historia haya. Jina la Bwana libarikiwe. Bila Roho Mtakatifu sije mwenda kushuhudia itakuwa ni kazi. Yaani ukisema naenda kushuhudia, unasema kwani naanzaje jamani, naanzaje? Unaona aibu, hauna ujasiri. Kanisa lipo pale mtaa wa kwanza wa pili, hawajai kusikia habari za Yesu. Vijana wapo wanaitwa ni wenye nguvu, lakini hawana ujasiri wa kushuhudia. Kama umefurika Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu mwenyewe anakupa ujasiri wa kushuhudia. Haleluya. Siku moja nilikuwa nasafiri naelekea Kahama. Nimepanda treni wakati ule kuanzia pale Dar es Salaam kwenda Kahama. Nimefika sehemu inaitwa Isaka kwenye kituo cha treni. Ndani ya treni nilikuwa nimeongoza sala ya toba watu 7. Yaani namfuata mtu, iwe ni uinjilisti wa mtu kwa mtu, namfuata mtu. Naambia habari za saa hizi salama. Unaendeleaje? Si jambo. Umewahi kusikia habari za Yesu? Eza nilisikiaga. Umeokoka? Mimi nasali. Sio kusali, nasema umeokoka. Yesu hata kuja kuchukua wanaosali, anakuja kuchukua waliookoka, waliozoea mara pili. Uko tayari uko tayari kumpokea Yesu? Niko tayari. Hapo hapo kimya kimya, funika macho, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Namuongoza sala ya toba upande wa pili, ajue kinachoendelea. Nikimaliza nahamia upande wa pili. Tunafika Isaka, tayari 7 wameokoka. Nimefika pale Isaka usiku wa manane. Majambazi wakawa wanapiga risasi kwenye maduka. Watu wakawa na hofu, ni giza, huwezi kukimbia. Wanasema kama angetufuata hapa tunakufa wote. Mimi nikasema, Bwana, kabla hatujapigwa risasi nataka tuende mbinguni na watu, niongoze sala ya toba hapa. Nikaanza kushuhudia pale pale stand Isaka. Nikampata mtu mmoja akampa Yesu maisha. Nimefika stand Kahama, wale wabeba mizigo, hey, oya oya, shusha mzigo, hey. Nikamwambia sikilizeni, Yesu anawapenda. Mko tayari kumwamini Yesu? Yaani ukifurika Roho Mtakatifu hakuna mtu mgumu, utamfuata ofisini. Haleluya! Mpe Yesu makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyejaa Roho Mtakatifu ana ujasiri wa ajabu katika kushuhudia. Sema amina. Hata kama ni kabinti kadogodogo, lakini ndani ni mashine kali. Kakianza kuongea maneno, yale maneno yana nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata kama ni mabouncer wanasema, unasemaje dada?
Hofu inatawala, maana hasemi maneno yake, anasema yale ambayo Roho wa Bwana anamuongoza kutamka saa hiyo. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, huyo sio mtu wa kawaida. Anachocheua, anacheua roho. Yesu akasema maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kama huna Roho Mtakatifu, yale maneno yako hayana uzima, hayagusi mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu akikujilia kwenye maombi, utaomba kwa namna ya ajabu sana, mpaka watu watashangaa, watajiuliza huyu ametoka wapi? Wasema alikuwa kwenye kambi. Amekutana na nini? Sio amekutana na nini, amekutana na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani pale nyumbani kwenu utaanza kuomba mpaka kwenye ulimwengu wa roho litatokea tetemeko. Tetemeko, sema amina. Haleluya. Mama mmoja akawa anashuhudia, anasema kwamba alianza kuomba, akaomba kama masaa 8. Nyumba yote wakazima redio, ilikuwa nyumba kupanga. Nyumba yote wakazima redio, halafu wamesimama mlangoni wanasema nini kimemtokea mtu huyu? Yaani utafikiri sio binadamu. Yaani amehama ulimwengu wa kawaida, yuko huko juu kama tai. Wanasema kumetokea nini? Roho ameshuka, mahali pale pametikiswa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amina. Yule mama alipomaliza akaulizwa, ulikutana na nini? Akamwambia, mwenzangu sikiliza, nilikuwa naingia kwenye maombi, nilipoomba nikajiona nimehama, nilikuwa nimelala kwenye sakafu, nimenyanyuliwa juu naombea nikiwa hewani. Na nashangaa mnaniambia nimeomba masaa 8, mimi naona kama nimeomba nusu saa. Manake huyo Roho wa Mungu alimchukua akamuingiza mahali pa ndani sana kwa viwango vya tai. Oh, haleluya! Wangapi leo wanatamani kunyanyuliwa na Roho Mtakatifu wapae juu kwa viwango vya tai? Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Haleluya! Nataka niwaambie Roho Mtakatifu anaweza kujidhihirisha kama moto. Roho wa Mungu anajidhihirisha. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, maandiko yanasema, soma kijana.
Maandiko anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Zikatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila moja, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Ayayayayayaya, kama Roho haijawajalia. Haleluya! Na mchana wa leo zitawatokea kama ndimi za moto, na wote hapa watajazwa Roho Mtakatifu, wataanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho atakavyowajalia kutamka. Mtu mmoja aseme amina. Ukiwa na Roho Mtakatifu na kuwa na jeuri ya Roho Mtakatifu. Siku moja Elia akamwambia mfalme, kamwambieni mfalme, kwa kuwa amechukua sanamu akazileta ikulu mahali patakatifu. Miungu ya Wasidoni imekuja ikulu kwa sababu Yezebeli mkeo ameleta. Kama Bwana aishivyo, Roho wa Mungu anayekaa ndani yangu, mvua haitanyesha miaka 3.5. Wao walifikiri ni masiara. Aliyejazwa Roho Mtakatifu, kuna maajabu ya Roho Mtakatifu. Akitamka kitu akiwa amefurika, usicheze. Haleluya. Hata leo nitatamka mambo hapa. Oh, haya ya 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 ya. Haleluya. Mfalme Ahabu aliona mwaka wa kwanza hakuna mvua, mwaka wa pili hakuna mvua. Akauliza nini? Kamata waganga kienyeji, waganga wa mvua. Haya, weka sero, leteni mvua. Wakapiga madogoli manyangali yao, mvua haikunyesha. Mtu ambaye amefurika Roho Mtakatifu akitamka, hakuna mchawi wa kuvuka viwango vile, hakuna wazee kutengua. Tukifunga tumefunga, tukifungua tumefungua. Sema amina. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu jioni ya leo, mchana wa leo, na kwenda kufungulia watu kufaulu masomo yao, na kwenda kufungulia watu kuolewa, na kwenda kufungulia watu wapate kuoa, wapate kufanya biashara. Kama unaamini hayo, sema amina. Sema amina wewe. Ayayayaya, pepea mkono kwa Yesu aliye hai. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakati wote. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika Roho Mtakatifu kwenye kinywa cha Bwana. Haleluya. Kunguru anaingia ikulu, anachukua mkate, anamletea asubuhi, anamletea na jioni, kila siku. Eliya yuko chini ya mti anaenjoy. Miaka 3.5 watu wakaanza kufa njaa. Eliya anatafutwa uwawe, maana wanajua ni mtabishaji. Lazima ukijazwa Roho Mtakatifu umtabishe shetani. Nasema lazima mtabishe shetani. Wangapi wakitoka hapa watamtabisha shetani? Ya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Sema amina. Kwenye kambi hili tunawekana sawa. Kwenye kambi hili tunanoana. Ukitoka hapa ni moto ulao. Sema amina. Wakatuma askari 50. Nendeni mkamkamate Eliya. Eliya alikuwa anakaa kwenye maombi. Muulize jirani yako, wewe unakaaga wapi mara nyingi? Mwambie sema ukweli, sema ukweli. Mwangalie usoni, sema ukweli, mwambie. Halo. Kuna watu wanakaa kwenye FB muda mrefu. Kweli sio kweli? Yaani analala saa 7 yuko anachati. Unachati nini wewe binti wewe? Tulia kwa Bwana. Nasema tulia kwa Bwana. Mazuri hayahitaji haraka. Mwenye haki wa Mungu anahafanyi haraka. Sema amina. Wakaenda askari wakamkuta Eliya ambalo limejazwa Roho Mtakatifu, limekaa mlima Karmeli. Mlima Karmeli timini kwamba amekaa kwenye mlima wa maombi, limefurika mpaka linamwagika Roho Mtakatifu. Halafu wanafika tu kirahisi rahisi, wewe Eliya shuka, mfalme anataka uende. Eliya anasema kama ninyi mnasema mimi ni mtumishi wa Bwana, naamuru moto ushuke kutoka mbinguni na uwarambe. Moto ukashuka, wote 50 wakafa. Halafu Eliya limepiga pozi mlimani. Yaani ukiwa kwenye maombi na Roho Mtakatifu unapiga pozi za maana. Halafu vitu vinaeleweka Bwana wewe. Mtu mmoja pige kelele kwa Yesu aliye. Sema amina. Sema amen. Mimi nimefuatilia nikaona anayeomba katika roho maombi yake yana nguvu sana. Hata huyo mchumba wako aliyekuchumbia siku hizi haeleweki eleweki, mfunge kwa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu kamata huyo asiende kokote. Hiyo ni roho inamsumbua. Unashangaa anasema basi kuanzia leo basi, anazunguka zunguka anarudi. Sasa yaishe. Roho wa Mungu amefanya kazi. Roho wa Mungu amefanya kazi. Akitaka kufanya maamuzi ya kukuacha anakosa amani. Nani anamkosesha amani kama sio Roho Mtakatifu? Pigia makofi Roho Mtakatifu wewe. Haleluya. Haleluya. Wakapeleka taarifa kwa Ahabu. Eliya tulimuona, lakini wale 50 wote wamefia kule, tumesikia habari ni majivu. Ahabu naye bila kufanya research hata anatuma kikosi kingine. Kikaenda tena. Wakamwona yuko mlimani, hajashuka. Ninyi vijana tamanini kukaa mlimani. Mlimani manake kwenye maombi. Hapo ndipo rafiki na Roho Mtakatifu. Hapo ndipo mambo yanashuka ambayo si ya kawaida wewe. Sema amen. Akatuma kikosi kingine kikaenda. Kilipoenda wakakuta Elisha yuko kwenye maombi. Nao wanafika kila siku, wewe mtumishi wa Mungu Eliya, shuka. Mfalme anakuita. Akasema ikiwa mimi, wala hatumii nguvu kubwa. Sauti nene sio upako. Vijana mpo? Sauti nene sio upako. Upako ni kile Mungu amekupa. Sasa leo vijana ukipewa maiki unabadilisha na sauti. Bwana anasema. Acha hizo mbwembwe vijana nyie. Kweli sio kweli? Vijana ukimpa maiki vijana hawa sije mwangu. Yaani sauti anaitunisha, we kwa itapasuka mwanangu. Elia halikuhitaji sauti kubwa. Wala halikuwa na microphone, ilikuwa porini mlimani, ila ndani Roho wa Mungu amejaa kuliko maelezo. Yaani limefurika. Likatamka tu like this. Kama mimi ni mtumishi wa Bwana, moto kutoka mbinguni na ushuke warambe. Moto kashuka. Wote na makombati yao na mabuti yao wanakimbia, wakafa kwa moto. Habari kafika kwa mfalme. Jamaa anatisha. Ukiwa na Roho wa Mungu unatisha. Katikati ya wachawi utatisha. Haleluya! Haleluya!
Hakuna atakayeshindana na wewe akashinda. Nasema hayupo. Sema amina. Roho Mtakatifu akiwa na wewe, kuna wakati unaweza ukapewa ofa za ajabu sana. Ofa za yani ambazo hujawahi kuziona. Biblia inasema kwa kitabu cha Efeso 3:20, yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale myawazayo na myaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Maana hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yenu ni Roho Mtakatifu na imani. Roho wa Mungu anaweza kufanya mambo ukabaki unashangaa, nini kimefanyika? Yuko mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Filipo, mwinjilisti Filipo wa Biblia, akaongozwa na Roho kumkaribia yule mtu wa Kusha, akamshuhudia Injili. Wakati wanatembea, halafu wakafika mtoni, yule akauliza, naona maji, nini cha kunizuia nisibatizwe? Akasema hakuna cha kuzuia. Wakaingia majini, akambatiza. Wakati wanatoka majini, yule mwinjilisti Filipo, Biblia inasema Roho huyo huyo Mtakatifu aliyemuongoza kushuhudia huyo mtu akamnyakua. Wangapi mmewahi kusoma habari hizo? Akamnyakua. Yaani kama ni watumishi waliovunja rekodi ya kuenjoy Roho Mtakatifu, Filipo. Hello? Hata waliotembea juu ya maji, hiyo cha mtoto jamani, kutembea hewani. Filipo alienjoy. Na maandiko nasema akaondoka kifurahi. Mimi naongeza, aliondoka huku yuko ananena kwa lugha. Yuko hewani ko rabo shakanda rabasika molia. Ay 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 ay. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Ni kwa sababu Filipo alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, tena amefurika. Hata yule anamtazama mwenzake, huyo yuko sasa sijajua, unawaza hivi alirukaje juu bila helikopta hivi ya kuogopa? Ukiwa na Roho Mtakatifu hauogopi. Yaani yuko hewani tu, yuko anasema sote, yuko raba shanda raba sikamolia, anapaa juu. Wakafikiri Filipo amepotea, wakamkuta yuko kijiji kinaitwa Azoto, anaendelea kuhubiri Injili. Leo nasema hivi, kuna watu watapaa kama Filipo. Watapaa kwenye ulimwengu wa roho kwa viwango vya maombi kama tai. Wangapi wana kiu mahali hapa? Una kiu ya kupaa kama Filipo? Una kiu ya kupaa? Nataka niwaambie hivi. Roho Mtakatifu, kama ambavyo watu wanajazwa Roho Mtakatifu, pia kuna Roho wa Mungu anakujaza roho ya maombi. Leo nitaombea watu wajazwe roho ya maombi. Sawa? Spirit of prayer. Yaani unajazwa roho ya maombi. Hiyo roho ya neema, niliwaambia mimi siku moja nimeingia maombi ya saa 12 jioni, nikatoka saa 12 asubuhi. Nimefurika na nena tu. Nilikuwa nafuta machozi kwa leso, leso zikaroa zote, nikachukua taulo. Futa machozi, taulo nayo ikaroa, lakini angalau imesaidia mpaka asubuhi. Nikamwambia leo tuna maombi ya mikesha, sio maombi walio wengi wanafanya tamasha la usiku. Hello? Tunaelewana? Kwaya kama ziko 10 zinaimba zote, waimbaji binafsi kama 7 wanaimba wote, mwenye shuhuda anashuhudia. Umemaliza shuhuda, una shuhuda kuongezea, njoo tena. Kwaya ongezea nyimbo mpaka saa 9, saa 10. Hiyo ni maombi. Hayo ni maombi wapendwa. Hiyo ni tamasha la usiku. Acheni matamasha ya usiku. Tunataka mtoke hapa na viwango vya hali ya juu. Bwana wape, awabatize kwa roho ya neema na kuomba kwa jina la Yesu aliye hai. Sifa ni ya muhimu sana, lakini muda wa maombi uwe wa kutosha. Maana tunaita ni usiku wa maombi. Lazima maombi yachukue nafasi kubwa kuliko sifa. Sema amina. Unajua kwa nini watu wanafanya hivyo? Kwa sababu maombi yamekuwa mzigo. Lakini kama mkibatizwa kwa roho ya neema na kuomba, ukizama, masaa matatu uko rabo shakara, unaogelea katika viwango vya rohoni. Haleluya, haleluya. Wangapi wana shauku ya kuogelea kwenye viwango vya maombi? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu kinaitwa kulewa Roho Mtakatifu. Kulewa? Hiyo ushakuona mlevi? Mlevi. Mlevi anaogopa? Mlevi haogopi. Nilikutana na mlevi mmoja. Tena kembamba, kalevi kagongo tu. Kembamba sana. Gongo imekafanya kawe kembamba. Kako mimi napiga mie. Hata watu 10 napiga. Yaani kimtazama hata ukifanya chini.
Ule ujasiri ameelewa. Maandiko nasema sisi tuliookoka hatuhitaji kulewa pombe tena. Ila maandiko yametupa ruksa tulewe Roho Mtakatifu. Haleluya! Wangapi leo wako tayari kumlewa Roho Mtakatifu? Sema amina. Anasema huyu askofu vipi? Mbona ana masomo gani hayo? Niko biblical kwa taarifa yako. Soma Efeso 5:18.
5:18 maandiko anasema, tena msilewe kwa mvinyo
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo kuna chachu ya, yani kuna uchafu.
ambamo mna mfisadi, bali mjazwe Roho.
Sema wote, bali mjazwe Roho. Sema bali mjazwe Roho. Unajua ukisharewa Roho Mtakatifu, saa hiyo unageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya. Hauwewe tena. Sema amina. Mtu akimrewa Roho Mtakatifu anaongea kiroho Mtakatifu, ana mamlaka Roho Mtakatifu, ana uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Yuko mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa amefurika Roho Mtakatifu, ameshuka madhabahuni, akapanda gari anaondoka, huko ananena kwa lugha, ameshika makablasha, yuko rabo shaka ndarabasika. Yani hata ukiongea naye anapunga mkono rabo shaka. Yani alikuwa kwenye viwango vya hali ya juu, high level. Akasafiri akakutana na majambazi, wakamteka. Walipomteka akamwambia, wewe chini ya ulinzi, wako na silaha. Yule mtumishi akasema, akashuka kwenye gari, halafu akawafuata, robo saka morianda, utakufa Jumatatu, rika saka Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, raka saka moria. Alipomaliza akarudi kwenye gari, akapanda kwenye gari, akawasha, akaondoka. Haleluya. Wanamwambia toa pesa, ambia nilizonazo ni sadaka, wewe utakufa Jumatatu, wewe Jumanne, Jumatano, Alhamisi na wewe walikuwa wewe Jumamosi, watu sita. Badala ya kung'ang'ana na SMG zao silaha, wanasema he, ndio naondoka. Amesema utakufa siku gani? Mimi Jumanne, wewe mimi Jumatatu, na wewe mimi Jumanne, wewe Jumatano, na wewe Alhamisi. Wakabaki wanajadili vifo vyao. Imefika kesho, wa kwanza akafa, siku ya pili, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Akabaki moja, akasepa kwa mchungaji, likapokea sala ya toba, likaokoka. Achana na mtu ambaye amejawa Roho Mtakatifu. Ay. Sema ndio. Sema ndio. Wangapi leo wana kiu ya kujazwa? Inua mikono yako juu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Baba,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Haleluya.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Oh, wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Oh, ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Hebu funua kinywa chako. Naona wingu linashuka.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Naona wingu linashuka pale ulipo. Naona wingu la Bwana ambalo hutaweza kustahimili nguvu inayotembea katika mkutano.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Hebu omba, omba kwa Bwana, omba kwa Bwana, mwite Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anakwenda kushuka. Naona wingu linatembea, wingu la Bwana linatembea, wingu la Bwana linatembea.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Aonaye kiu na aje anywe, aonaye kiu na aje anywe, aonaye kiu na aje anywe. Heri mwenye kiu na shauku ya haki. Naona mafuriko yanakuja, naona mafuriko yanakuja, naona mafuriko yanakuja. Horikasakamoria. Wewe ambaye una kiu, wewe ambaye una kiu, Kimbia kwa madhabahu.
Rabo,
Ukifika hapa inua mikono yako juu.
rabo,
Simama juu tu. Hori karabasika. Baba, wako wamekuwa wakitamani kuingia rohoni, hawawezi watu. Oh, yuko hapa unaye kiu mchana wa leo?
rienderekere, rabokoro, rabakarabo, rabokoro, roboboboseke, riondorobo, riakarabo, roboseke.
Yuko wapi kijana au unaye kiu mchana wa leo? Yuko hapa unaye kiu? Yuko hapa unaye kiu mchana wa leo? Yuko wapi kijana au unaye kiu mchana wa leo? Oh, rabasaka rakosaka moria.
Yesu, yes,
Nataka kuachilia, nataka kuachilia neema ya Bwana juu yako.
yes,
Oh, rabasaka. Nataka kuachilia neema ya Bwana juu yako. Nataka kuachilia neema ya Bwana juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Haya, jiandae kupokea.
Rabashakarabo, rienderebo, rababaseke, robobobo, robobobo, robobobo.
Jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Haya, 1, 2, 3, pokea, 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 pokea.
Saa yako, saa yako, saa yako, saa yako, saa yako. Baba, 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 Baba,
Ah, fire, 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 fire.
Baba.
Pokea.
Yes, yes, yes. Rakandarabo, Rikondorobo, Rakatarabo, Rakaporo, Rakandarabo, Karaba, Karabo, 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 Karabo.
Rakababasaka oriandarabasaka, zikawatokea kama ndimi za moto uliowakalia, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho aliyowajalia kutamka.
Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu.
Nami naomba kwa jina la Yesu, Roho ya Kristo, Roho wa Mungu awe juu yako, awe ndani yako.
Karabo, Riari, Riari, Riaka, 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 Riaka.
Bwana mabwana, Roho Mtakatifu, pokea, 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 pokea.
Yesu, uinuliwe Mungu.
Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu na uweza.
Rikara, Robo, Karabo seke.
Oh, robosika.
Baba, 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 ni wewe, ni wewe,
Asante Jehova. Oh Baba, tunakutukuza Bwana, tunakuhimidi Bwana mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu na uweza.
ni wewe Yesu, wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe,
Hapana Mungu kama wewe, ni wewe Bwana, hayupo kama wewe. Jina lako litukuzwe.
katika jina la Yesu Kristo, Mfalme mwenye nguvu, tawala Yehova, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Baba, tunakutukuza kwa jina la Yesu Kristo. Amen.